Walei ngazi zote za parokia, waamini wote mliohudhuria misa hii takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Leo Novemba 2 tunaungana na waamini wa Katoliki popote ulimwenguni kuadhimisha misa ya kuziombea roho za waamini marehemu walioko toharani. Katika uumbaji, Mungu alimuumba mtu kwa udongo na akapulizia ndani yake roho ya uhai. Vitu hivyo viwili ndivyo vinavyotengeneza nafsi ya binadamu. Na anapokabiliwa na mauti, vitu hivyo viwili vinatenganishwa. Mwili uliotoka udongoni hurudi udongoni, kama tunavyotamka kwenye liturujia ya kupakwa majivu au kuweka udongo kaburini wakati wa mazishi. Wewe ni uvumbi na mavumbini utarudi. Roho, kwa sababu asili yake ni Mungu mwenyewe, hupaswa kurudi kwa Mungu. Na kama tungekuwa tunaweza kuiona na kuzungumza nayo, tungeiambia, wewe ulitoka kwa Mungu na kwa Mungu unarudi. Lakini kwa sababu wakati wa mazishi hatuioni na kwa kweli inakuwa imeshatoka, basi neno hilo hatulisemi. Hilo halifanyiki hivyo kwa sababu mchakato wa roho kurudi kwa Mungu ni tofauti na ule wa mwili kurudi udongoni. Ufunuo wa Yohane sura ya 21 mstari wa 25 mpaka wa 27 anasema, akizungumzia juu ya Yerusalemu mpya, mji mtukufu wa mbinguni, Yohane anasema, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge wala chenye cha yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Ndugu zangu, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni ukamilifu wa utakatifu wenyewe. Utakatifu wake hauchangamani na uchafu na mapungufu ya kibinadamu. Ndiyo maana Nabii Isaya alipojikuta mbele ya kiti cha enzi na mbele ya utukufu wa Mungu, yeye mwenyewe hata bila kuambiwa na mtu mwingine yeyote alijisikitikia, akasema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Nabii Isaya aliona kwamba kwa madhaifu yake ya kibinadamu hakustahili kuonekana mbele ya utakatifu wa Mungu mkuu. Nabii anaendelea kueleza kilichotokea mpaka akastahilishwa kuwepo mahali pale na kufanya kazi ya Bwana. Anasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Hiyo tunaikuta katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 6 mpaka ya 7. Wazo la Nabii Isaya linaendelezwa na Bwana wetu Yesu Kristu katika mfano wa walioalikwa harusini, ambapo walioalikwa walipotoa visingizio vya kutohudhuria, Mwenye karamu alituma waalikwe waitwe wote, lakini walipoingia ukumbini alibainika mmoja ambaye hakuwa na vazi la harusi. Mfalme alipoingia akawaona wageni, akamwona mtu mmoja ambaye hakuvaa vazi la harusi. Na mfalme akamuuliza, "Rafiki, umeingiaje hapa bila vazi la harusi?" Lakini yeye akakaa kimya. Nafikiri hapo moyoni mwake alikuwa anasema, jamani, mimi nimechukuliwa tu hivi hivi, sikuwa nimealikwa. Vinginevyo ningekuwa na suti yangu nimepiga pasi na mambo kama hayo. Lakini yeye akaendelea kukaa kimya. Hapo mfalme akawaambia watumishi, mfungeni miguu na mikono, mkamtupe nje gizani. Huko ndiko kutakuwepo na kilio na kusaga meno. Karamu ya vinono tuliyosikia katika somo la kwanza ni mwaliko wa Mungu kwa kila mtu aliyemuumba. Lakini ushiriki katika karamu hiyo unamtegemea mwalikwa. Mungu hamlazimishi binadamu kuingia katika ufalme wake. Anamwacha huru ili ajiandae kushiriki au akatai kushiriki. Hizo nafasi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo amezitangaza kwamba ziko tele katika nyumba ya Baba yake zinadai maandalizi kwa upande wa waalikwa. Inabidi kuwa na vazi la harusi, inabidi kuwa na mafuta katika taa, inatubidi kuwa na neema ya utakaso, yaani uzima wa Mungu ndani ya roho, ndipo roho inaweza kuingia katika utukufu wa Mungu. Wale wanaofariki katika hali ya neema ya utakaso wanamuona Mungu moja kwa moja. Ndivyo anavyotuambia Mtakatifu Sipriani wa Kartago. Anasema huo utakuwa ni utukufu wako na furaha yako kuruhusiwa kuonana na Mungu, kuwa na heshima ya kushiriki furaha za uongofu na mwanga wa milele pamoja na Kristo Bwana Mungu wako. Kwa upande mwingine, wale ambao wakati wa kufariki kwao wanakuwa katika urafiki na Mungu lakini hawana neema ya utakaso, kanisa linaamini na kufundisha kuwa baada ya kifo wanawekwa mahali ambapo wanaendelea kutakaswa mpaka wapate utakatifu ule wa msingi, utakatifu wa lazima kwa ajili ya kuingia katika furaha za mbinguni. Kanisa huita kutakaswa huko purgatorio, purgatory au tohara. Sio zile tohara tunazozifahamu katika mitandao. Ninaomba walioko nje waruhusiwe kuingia ndani wakati tunaendelea kutafakari. Kwa ajili ya roho za marehemu walioko toharani, kanisa linatuhimiza kuwaombea. Kanisa linatuhimiza kuwaombea, na hili linatolewa katika mafundisho juu ya tohara au juu ya purgatorio yaliyotolewa katika mtaguso wa Florence mwaka wa 1439 na mtaguso wa Trento mwaka wa 1563. Kanisa linaendelea kuhimiza na kusisitiza kwamba tunahitaji kuwaombea marehemu, na linachukua msingi huu kutoka katika maandiko matakatifu yenyewe, hasa ule mfano wa Yuda Makabayo aliyefanya upatanisho kwa askari waliokufa vitani wakipigania imani ya Kiyahudi, imani ya Mungu mmoja dhidi imani kwa miungu mingi, ili wafunguliwe dhambi zao. Kanisa limejenga mapokeo ya kuwaombea marehemu hasa katika sadaka ya Ekaristi Takatifu, ili nao wafikie utukufu wa kuona uso mtakatifu wa Mungu. Mtakatifu Yohane Krisostomo anasema, tuwasaidie Na tuwakumbuke kama wana wa Ayubu walitakaswa kwa sadaka ya baba yao. Kwa sababu gani tuone mashaka kwamba sadaka zetu kwa ajili ya marehemu wetu zinawapa faraja na furaha fulani? Tusisite kuwasaidia na kuwaombea wale waliokufa. Kanisa linatuhimiza kufanya baadhi ya matendo ili kwa mastahili tutakayopata katika matendo hayo tutolee kama sadaka ya kuwaondolea hawa hiyo adhabu ya muda inayowakabili. Tunahimizwa kufanya matendo ya huruma ya kiroho na ya kimwili. Matendo ya huruma ya kiroho na ya kimwili ni kama haya yafuatayo: kuwalisha wenye njaa, kunywesha wenye kiu, kuvika walio uchi, kukaribisha wageni, kuhudumia wagonjwa, kutembelea wafungwa na kuzika wafu. Hayo ni matendo ya huruma ya kimwili. Matendo ya huruma ya kiroho ni pamoja na kuelimisha wajinga, kushauri wenye mashaka, kuvumilia wasumbufu, kusamehe kwa moyo, kufariji wenye huzuni, kuwaombea wazima na wafu kama tunavyofanya siku ya leo. Wakati mwingine tunaweza kufikiri hili swala la toharani likoje? Hawa wanaokwenda toharani, je, wanaonewa ama wanajipeleka wenyewe? Mimi mara nyingi huwa nafananisha hali hii na tukio ambalo tulilishuhudia tukiwa tunasoma shule za sekondari. Katika shule fulani waliita mabwana afya na mabibi afya watoe somo la mtu ni afya, hasa afya ya mavazi, afya ya mwili na usafi wa mazingira. Baada ya somo hilo, yule bibi afya akawaambia wanafunzi kana kwamba ni utani utani tu, akasema tutakutana kwenye mtihani. Sasa wanafunzi wakacheka kwa sababu hawakuwa wanatarajia kama angerudi kutoa mtihani. Siku ya kufunga shule, wakati basi limeondoka katika maeneo ya shule kitu kama robo saa, likasimamishwa. Kaingia askari na watu wengine ambao hawakufahamika sura zao mara moja. Basi wakawa wanampitia kila mwanafunzi, wanaangalia sehemu za kola, wakiona imekaa kama jiwe la kunolea msumeno, wanamtoa nje. Naangalia hapa shingoni, mtu mwingine rangi yake ni maji ya kunde, lakini unaona hapa ni peusi kama nini, wanamtoa nje. Wengine wanaangalia kucha, utafikiri alikuwa anakuangua lami, wanatoa nje. Basi wengine wote wakatolewa nje, wengine viatu vilikuwa vimechanika, toka nje. Wanaangalia sehemu ya nywele, wakiona kuna chawa, wanatoa nje. Wanafunzi kama 50 hivi wakatolewa nje, na walivyotolewa nje wakawekwa ndani. Wale walionusurika wakaendelea na safari. Sasa malalamiko yakaanza baada ya wale wengine kuwasili nyumbani, wazazi wanalalamika, oh, watoto wetu wako wapi? Kwa nini wanazuiliwa njiani na nini? Wakafuatilia na wakaambiwa hawa wanafunzi wamepewa somo la mtu ni afya, lakini hawakutilia maanani mafundisho hayo. Wengine wamekutwa na chawa, wengine hawakufua mashati, makaputura, viatu. Ndio maana tumewaweka ndani na hawatoki hapa mpaka wawezeshwe kufanya usafi unaotakiwa. Kwa hiyo kama ni chawa, inabidi aletwe mtu wa saluni amnyoe nywele, sabuni ya unga, wamuoshe kichwa, yani mpaka kitakate na mambo kama hayo. Wazazi wakanywea. Wengine wakawa wanasema, mbona watoto wetu tumewapa ile ya sabuni? Mbona mtoto wangu nilimpatia ile ya kununulia viatu, imekuwaje anakuja na marapa yaliyochanika chanika? Lakini ikabidi wazazi watoe hela hizo kusudi watoto wapate huduma ile, watoke katika hicho kifungo cha muda. Mimi hufananisha mfano huu na watu walioko toharani, kwamba tunapokuwa hapa duniani kama tulivyo ninyi na mimi, kanisa ambaye ndiye mzazi wetu, ndiye mama yetu, anatupa mwongozo wa kuishi vema imani yetu ile tuliyoipokea wakati wa ubatizo, miiko ambayo tunapaswa kuishika, taratibu tunazopaswa kuzifuata ili hatimaye tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini wakati mwingine kama watoto wale tunazembea. Unaambiwa usali misa kila Jumapili, wewe unasema nitasali nikiwa na muda. Ukilala na hangover tena ambayo umejitengenezea, huji kanisani. Jiunge na jumuiya, unasubiri unapokuwa na shida ama ya kubatiza ama mtoto anapata komunyo, ndipo unaenda kwenye jumuiya, na ukishajaziwa fomu huonekani huko. Uzembe wa namna hii tunaenda nao, na kwa sababu siku ya kuondoka duniani haina tarehe inayofahamika, unakutana na Mtume Petro mlangoni. Yaliyosemwa katika kitabu cha Ufunuo ni ya kweli. Hakuna uchafu utakaoruhusiwa kuingia na kuchangamana na utakatifu wa Mungu. Na hapa Mtakatifu Tomaso wa Aquino alifundisha vizuri, akasema hukumu ya kuingia ama kutokuingia mbinguni, kuingia mbinguni au kwenda motoni au toharani, unajipatia wewe mwenyewe, kwa sababu unafika katika hali ya kuonana na ukweli jinsi ulivyo. Unafika mahali ambapo unaonana na ung'avu, utakatifu wa Mungu, na ukijiangalia dhamiri yako, ukiangalia roho yako ilivyochafuka chafuka na madoadoa ya matendo uliyoyatenda wakati wa maisha yako, wewe mwenyewe unasema kwa kweli hapa sistahili kuingia. Ni kama ambavyo angekuja Mheshimiwa Rais, alafu unaambiwa twende kusalimiana naye. Wewe umetoka kuvua samaki pale, unanuka ushombo wa samaki, utakuja kusalimiana na rais? Mwenyewe utasema siendi. Lakini yule aliyejiandaa kutoka nyumbani, akanawa, akapiga perfume, akavaa kiatu kilicho bora cha Jumapili, huyu anajisikia fahari kwenda kushikana mkono na Mheshimiwa Rais. Hukumu ya kuingia au kutokuingia mbinguni tunajipatia sisi wenyewe. Mimi somo la Mtakatifu Tomaso wa Aquino nililielewa vizuri. Leo ni zamu yetu kuwaombea hawa walioko toharani kwa kufanya matendo haya ambayo tumeeleza, kusudi waweze kutoka katika hali hiyo, waweze kufurahia utukufu wa Mungu. Lengo la kuumbwa kwetu, tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na hatimaye tufurahi naye mbinguni. Mtakatifu huyo huyo Tomaso wa Aquino anatuambia kinacholeta masikitiko, kinacholeta mateso kwa roho ambayo haiko mbinguni, iwe iko toharani au motoni, ni kwa sababu ya kutoshiriki kikamilifu ule upendo wa Mungu. Kumbe tunapokosa kushiriki upendo na utukufu wa Mungu baada ya kutoka hapa duniani, inakuwa ni mateso. Tunahitaji watu wa kusaidia kuweza kutoka katika hali hiyo, kwa sababu hatuwezi tena kurudi duniani na kufanya yale ambayo yangetustahilisha kuingia katika utukufu wa Mungu. Ndugu zangu, tusichezee muda tulio nao. Tusichezee muda tulio nao. Na ninapoyaongelea haya katika kanisa la Bunena, napenda ujumbe huu upenye katika roho ya kila mwana Bunena. Bunena kuna uvivu, tena uvivu wa makusudi. Ukisali hapa misa za kila siku asubuhi, achana na misa ya Jumapili, tukiondoa watawa atabaki padre labda na watu wawili watatu. Lakini angalia jumuiya zilizozunguka hapa, jumuiya ya Veronika, jumuiya ya Filipo, jumuiya ya Augustini, zina wanajumuiya wangapi ambao hata mngepanga zamu Kwamba familia 5 mtasali Jumatatu, familia 6 mtasali Jumanne, na wengine mtasali mpaka Ijumaa. Hapa kutakuwa kunajaa, lakini hatuji. Hata Jumapili zenyewe watu wanachagua tu. Ziko Jumapili 4 katika mwezi, mtu anaweza akaamua kuja Jumapili moja, na 3 zinabaki za kwenda kutumbua pale custom. Tunajitengenezea mazingira magumu pale ambapo tutakutana na Petro mlangoni. Lakini kinachosikitisha zaidi ni pale kunapotokea msiba, mtu ambaye amepiga uvivu tangu alipobatizwa mpaka anapofariki viongozi wanaandamana na ile fomu wamejaza ya uongo na kweli, alafu wanakusisitiza padri uende kuzika. Tunashabikia zaidi mazishi kuliko maisha. Kitakacho tunusuru katika hii hukumu ni matendo yale tuliyotenda tukiwa hai, sio pompu ya mazishi ambayo wewe hata ushiriki. Wanakuja wengine wanakula wanakunywa, tena wengine baada ya kusikia msiba kwa fulani wanafuta bajeti ya vyakula kwa wiki hiyo, sababu wanajua wanaenda kula msibani. Na hiyo haimsaidii aliyekufa, sana sana inawapunguzia matumizi ya bajeti wale walio hai. Sasa tukitaka kushiriki utukufu huu ambao tunaushangilia leo, tuishi kadiri Mama Kanisa anavyotufundisha. Tupige moyo konde, tuwe na bajeti katika muda wetu juu ya mambo ya kiroho, juu ya mambo ya kimbingu. Tumemaliza mwezi wa Rozari, inawezekana wengine sasa Rozari wamezitundika na wanasubiri mwezi mwingine wa Rozari mwaka kesho. Lakini Rozari ni sala ambayo tunapaswa kuisali kila siku, kwa sababu inatutafakarisha matendo ya uokovu ambayo Kristu ametenda kwa ajili yetu, na sisi kwa kuyatafakari tunaona umuhimu wake na tunaona wajibu tulio nao katika kumfuasa. Nimeongelea wana Bunena, lakini isiwe story kwamba ni Bunena tu walio wavivu. Uvivu umesambaa karibu katika parokia yetu yote. Hapa tukianza kuamsha wa kigango cha Birere, Miembeni, Kilimahewa, inawezekana kuna kigango hakina mwakilishi hata mmoja. Na tangazo hili tumeliweka katika mitandao, ambapo kukiwekwa habari za Simba na Yanga unaona like zinakuwa nyingi. Hilo linanipa imani kwamba ujumbe ule mnausoma, lakini kwa mtazamo ninaouona hapa wachache wameitikia, na hii inatia simanzi kidogo. Kwa mambo ya kiroho tunavuta miguu, lakini tungesema Bunena kuna tafurija, kuingia ni bure, kula ni bure, kunywa ni bure, hapa pangekuwa hapatoshi. Ndugu zangu, tumeumbwa ili tuweze kushiriki katika utukufu wa Mungu. Tusipotelee njiani, tudumu katika njia njema ili hatimaye tumsifu Mungu milele pamoja na watakatifu na malaika wake. Tumsifu Yesu Kristo.